Tell my children I am their God in their situation. Hallelujah. Sema nendeni mkawaambie watoto wangu kwamba mimi ni Mungu ambao niko katika hali zao, niko hapo. In your condition, in your situation, I am there. Hallelujah. Kwamba ni Mungu yuko, haijalishi ni hali namna gani, lakini yuko katika hiyo hali ambayo wewe uko nayo, yeye Mungu yuko hapo hapo. Haleluya. Sasa kasemezana hapo. Wajua Joshua alikuwa amepewa wadhifa baada ya Musa. Haleluya. Kukamilisha hiyo safari walioanza Misri kwenda nchi ya ahadi. Haleluya. Na walipo Musa alipofika mahali ikawa ni kikomo, ikawa Joshua aka take over kuendeleza kundi lifike mahali Mungu alikuwa ameagiza. Haleluya. Kwa hivyo haijalishi kuwe na nini, inajalisha tu, je, Mungu amesema nini? Haleluya. Na kile Mungu amesema atatimiza. Haleluya. Sasa tunaona hapa Joshua alikuwa tayari ni jemedari, mpiganaji mzuri, wa kivita mzuri, mwenye ujuzi, mwenye hali fulani, lakini kulikuwa kumefika mahali pamoja palikuwa pamemshinda mawazo na akili na nia yake na uwezo wake. Haleluya. Alikuwa hata pia ukisoma vizuri, alikuweza kutuma spies kwenda kuangalia huko kuko vipi. Haleluya. Huo ni mji wa Yeriko. Haleluya. Ilikuwa mji huu ni kati ya milki waliopewa wana wa Israeli. Haleluya. Lakini sasa kulikuwa na ugumu fulani wa kuweza kuteka hiyo nafasi yao. Halo. Panasemekana kwamba ule ukuta wenyewe ulikuwa mnaweza kupita zile farasi zile za kivita zikapita juu yake, kakakaka, zikazunguka zikiangalia. Haleluya. Sasa ikawa tatizo, itakuwaje, watawezaje? Haleluya. Itakuwaje, watawezaje waweze kuchukua hiyo sehemu ambao wamepewa? Halo. Bwana wabariki sana. Ikabidi Mungu mwenye suluhisho ashuke na suluhisho la hawa jamaa ili waweze kuchukua hiyo nafasi. Si ni kweli? Na huyu Mungu ni Mungu mzuri, huja kulingana na hiyo condition. Haleluya. Bwana wabariki sana. Unapokuwa mgonjwa anakuja kama ni tabibu. Halo, anakuja kama tabibu, anakuwa ndiye tabibu wako. Ndio maana wakaimba ni tabibu wa karibu, anakuwa tabibu wako. Haleluya. Ukiwa wakati wa njaa anakuja anakupa provision. Haleluya. Ukiwa umeshindwa ufanye nini kama Musa katika bahari ya Shamu, anamwambia na wewe uko na nini bwana? Haleluya. Hicho kitu ambacho uko nacho anasema tumia hicho. Halo. Wakati Yesu alipokuwa hapa, wakati wanafunzi kuna njaa, kuna nini, wametembea, wamechoka, wanasikia njaa, akauliza ni nani kuna kisamaki hapa? Hicho hicho akamultiply. Halo, si ni kweli? Si unajua samaki sijui zilikuwa ngapi? Zikawa multiplied, watu wakala, zikabakia. Haleluya. Sasa hapa ni wakati ulikuwa ni wa vita. Haleluya. Lazima aje kama jemedari wa kivita. Aje amejihami katika asili yake ni Bwana wa majeshi. Halo, ulikuwa fikiri atakuja kama daktari ama aje kama mpeanaji? Haleluya. Ni mambo ya kivita, lazima aje kijemedari. Haleluya. Na alipokuja kijemedari, huyu Joshua akamuuliza, Bwana, naona uko chonjo kabisa. Uko upande upi sasa? Haleluya. Uko upande upi sasa? Kwa sababu nimetishika, naona wewe jemedari kweli. Sasa aidha nianguke nimeisha, ama niujue uko upande gani? Akasema siko upande wowote, Haleluya. Yuko katika upande wa yule atakayeamini yale maneno amekuja nayo. Halo. Lakini sasa kwa sababu anakuja na habari njema ya huyu jamaa ya kuweza kupata ushindi ambao Bwana alimwahidi kwamba hiyo nchi ni yao na chochote kiko pale ni chao. Haleluya. Lakini hali imefika mahali imekuwa ngumu. Akamwambia basi. Akamwambia, ai, hapa mahali ni patakatifu. Nafikiri alikumbuka vile Joshua, vile Musa huko. Akamwambia, hapa mahali za holy place, toa viatu. Kwanza hiyo saini akatia, akasema, kweli ni patakatifu kweli. Kama ni mahali pako na Mungu na Mungu ni mtakatifu, pale mahali amekanyaga ni patakatifu. Halo, si ni kweli? Ni kweli kabisa. Mahali alipo ni patakatifu. Ndio maana akiwa ndani yako unakuwa mtakatifu. Hiyo ni garantii. Si ni kweli? Mungu ni mtakatifu. Sasa akiwa ndani yako, si unakuwa mtakatifu bwana? Ama inakuwaje? Si ni hiyo hiyo? Haleluya. Basi tunaona Joshua kwa wakati huo akaanguka kifudifudi, wakazungumzana, akamaliza kusujudu, akamwambia mambo ya kuweza kuyafanya. Si ni kweli? Na yale maneno alimwambia ayafanye, angekataa, angetekeleza yote, haingewezekana. Haleluya. Kwa sababu ukisoma chapter 6, nafikiri mshamaliza mshawazisoma hizi. Alimwambia huo mji ambao unauona hautapatikana kwa majeshi wala kwa silaha. Haleluya. Sio kwa majeshi, sio kwa nguvu, sio kwa kupigana, si kwa ujuzi, si kwa nini, wala kwa mawe na makuki. Hapana, hii itawezekana kwa njia moja ya kuamini vile nimekuambia ufanye. Halo, si anaitwa si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi akamwambia sasa Joshua, kile kitu ambacho utafanya, utajitayarisha kabisa kabisa, ujipange vizuri na hao mapristi na hao maskari na kila kitu, lakini kitu cha kufanya utafanya kuzunguka kila siku mara moja. Haleluya. Kila siku mara moja. Ikifika siku ya saba, mara saba. Haleluya. Ikifika hiyo siku ya saba, mara saba, piga tarumbeta na watu washangilie, utaona kile ambacho haujaona. Haleluya. Na imagine Joshua ni amiri jeshi, ameambiwa instructions za kufanya. Haleluya. Mambo ya upanga sijui nenda ukanoa ukafanya nini? Hakuna tena. Haleluya. Halo. Sasa niambie, ni nani aliyewapigania? Halo. Ni nani aliyewapigania? Bwana wabariki sana. Sasa tunaona, tunaposoma tunaona walifanya hivyo, wakazunguka, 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 na wale jamaa bila shaka ilikuwa wanawaangalia, si ni kweli? Kiangalia anasema, ile ni kawaida yao bwana. Halo? Sema, hiyo ni kawaida yao hiyo. Siku ya pili, hiyo ni kawaida hao jamaa wametuchokesha, jamaa wanakaa juu wanaangalia wanasema, ni kawaida yao, si hao wanafanya wanazunguka, piga tarumbeta, wanazunguka, piga tarumbeta. Lakini hawakujua siri ya Mungu ndani ya wale wanaomwamini. Halo, kuna siri pale. Hao walikuwa wameamini yuko mmoja ambaye ametuambia tuzunguke, na vile tutakavyozunguka, vile atafanya, anajua atafanya nini, lakini sisi vile tumeamini tutafanya hivyo hivyo. Nami nakwambia, walipozunguka wakazunguka wakazunguka, ile Ya mwisho, walipoambiwa ya mwisho, piga tarumbeta kwa nguvu na watu wote washangilie. Ile kushangilia na kupiga tarumbeta na kufanya chochote vile walikuwa wanafanya katika shangwe iliweza kukamilisha neno la Bwana vile alikuwa amesema. Halo? Nafikiri pengine ile kushangilia ndio kule kushangilia na kufanya ni kulikamilisha vile Bwana alikuwa amesema. Kulipokamilisha vile Bwana amesema, kuta zikaanguka zenyewe. Haleluya. Kuta zikajiachia zenyewe. Hali yote ikajiachia yenyewe, wakapata nafasi ya kupenya na kufanya vile walikuwa wameambiwa. Haleluya. Halo. Nasi wajua, nasi ni watoto wa Mungu. Haleluya. We are children of the same God. And in fact, now we are better because we have chosen to be born in the kingdom. Hallelujah. We are the bona fide in that kingdom. Sasa tulivyo wakati huu wa sasa ni wakati wa kuamini vile Bwana amesema, yeye akupiganie. Haleluya. Haijalishi iko namna gani, inajalisha hiyo situation ambayo uko ndani. Kumbuka hauko peke yako. Halo, ile situation ambayo unapitia hauko peke yako, uko na huyu mmoja ambaye nilikwambia ni shahidi wa kweli. Haleluya. Halo, naye anapokuwa pale huhakikisha amefanya mambo ambayo wewe utayabakia ukimshuhudia kwa hayo ameyatenda. Haleluya. Katika hiyo situation yeye atakuwa pale. Aidha hiyo situation ambayo ni mbaya ingekumaliza, atahakikisha na ubaya wake haijakumaliza. Si ni kweli? Halo, kwani Mungu si anaweza akakusustain na hali ambayo ingekumaliza mara moja ikawa wewe ni past tense, lakini akahakikisha kwamba hiyo situation ambayo inamaliza watu, wewe una survive katika hiyo situation, unamtukuza Mungu katika hiyo hali, kumaanisha kwamba yeye anakushindania katika hiyo hali.
Amen.
Haleluya. Bwana wabariki sana. Ndiposa anasema basi tusiogope, tunajua Mungu anaposhuka katika mfano wake. Hello. Amen. Mungu anashuka kwa mfano wake. Kwani wewe na mimi si ni mfano wa Mungu? Si ni kweli? Sasa anapokuja katika mfano wa mtu, mbona shida inatokea? Hello. Unajua watu wananishangaza. Yeye amesema tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Si ni kweli? Na anapokuja katika mfano wake mtu ana shida. Sasa unashangaa sasa, kwani namna gani? Na amesema amekuumba kwa sura na mfano wake. Haleluya. Akatizama akafanya namna hiyo. Na anapokuja katika mfano wake huja kuleta suluhisho kwa huyu mfano wake. Hello. Katika ile condition ambayo uko ndani, anapokuja kwa mfano wake huwa anakuja kuleta suluhisho. Haleluya. Suluhisho ambalo limetatiza huyu bwana ambao yuko katika hiyo condition. Si ni kweli? Tunaona alimtembelea Abrahamu, akamtambua, akazungumzana na akiwa katika umbile la mfano wake. Haleluya. Wakazungumzana. Si ni kweli? Akamwambia, wakati mwingine kama huu utapata mtoto. Na ikawa hivyo. Haleluya. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo alitembea katika hiyo condition kupeana suluhisho kwa watoto wake. Haleluya. Joshua wakati wa vita tunaona akaja katika mfano wa jemedari mkuu katika jeshi. Haleluya. Kupeana suluhisho kwa Joshua kuingia katika huo mji na kuchukua iwe milki yake. Haleluya. Licha ya kuwa ilikuwa guarded. Bwana wabariki sana. Haijalishi Na wewe ni nini kimejaji sehemu ambayo ni yako? Haleluya. Haijalishi ni shetani amepanga mipaka, amejenga ukuta, amejenga nini, lakini hiyo sehemu Bwana amesema ni yako, ni yako. Hello, it doesn't matter imejengwa kiwango kipi cha kukuzuia usiingie, kwa sababu utaingia si kwa majeshi wala silaha. Haleluya, bali kwa Roho wake. Na Mungu anasema yeye ni Roho, basi atatengeza njia. Haleluya. Haijalishi itakuwa ni namna gani, atatengeza njia kwa sababu ni yako. It is our Father's pleasure to give us the kingdom. So it doesn't matter, haijalishi kuna nini kinazuia. Haleluya. Miliki ni miliki yake ambayo ni miliki yetu. Haleluya. Hata kama vile kwa mfano tunaona Jeriko ilikuwa imezuiliwa kwamba haiwezekani, ni ngumu, ni nini ni nini, lakini iliwezekana. Haleluya. Nasi haijalishi kile kitu ambacho ni chetu, haijalishi ni nini inazuia, ni nini imeweka mipaka, ni nini imesema haiwezekani, inawezekana. Haleluya. Halo, si tumeona? Si mke wangu amekuwa shahidi? Si kansa inaonekana haiwezekani? Si imewekewa ukuta kwamba hii basi kwisha. Halo, kwamba ukipata hii basi wewe unahesabu siku, na shetani alivyo mpumbavu anakupatia kumbukumbu ya kuweza kuona ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Sasa anataka wewe pia nao ujiweke kwenye hiyo kundi. Kataa. Haleluya. Sema wewe ni tofauti Bwana. Yuko mmoja ambao ananipigania. Yuko mmoja ambao amesema vita si vyangu, mimi siwezi. Yeye ndio maana amekuja kwa niaba yangu. Na amekuja kwa sababu ameniona niko katika hii condition, ndio amekuja kwenye hii situation. Ili anipatie njia, ili anipatie njia ya mpenyo ya kupita, ili anishindie hivi vizuizi ambavyo vinanifanya mimi nionekane ni maangamia. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema basi tusiogope. Haleluya. Tusiogope. Halo. Joshua pia alipotizama hakuogopa, lakini alikuwa anatafuta formula. Ni formula gani atakayoifanya ya kuweza kula? Lakini katika kuangalia akaona, hey, hii formula sijui. Akashuka. Halo, alishuka. Alishuka. Nawe haijalishi ni nini inaleta shida. Haleluya. Katika hiyo hali yako atashuka. Halo, kwa sababu yuko pale atashuka, na akishuka pale basi anakupatia njia na mwelekeo. Haleluya. Je, ni moyo na shida, umekosa amani? Atashuka pale akiwa ndiye mfalme wa amani. Haleluya. Ni mahali pameleta shida, ni kazi, ni biashara, atashuka pale kwa sababu amesema talanta lazima izalishwe, lazima iwe na mazao. Atakuja pale akifanya multiplication ipatikane. Haleluya. Yeye lazima, kwa sababu tangu mwanzo alisema mkazaane, na ni nini inafanya isizae hiyo? Lazima aje apeane suluhisho. Haleluya. Amesema tufanye kazi kwa jasho tukule, na wewe kazi haipatikani. Kwa nini asije akapeana suluhisho ili utimize? Si ni kweli? Si tutimize. Fanya kazi ukule kwa jasho yako. Sasa kazi atengeze kazi, atatengeza. Haleluya. So God in my situation. Hallelujah. He is able in that situation you are in. It doesn't matter ni namna gani umejaribu umeshindwa. Ndio umejaribu kama wewe lazima umeshindwa. Haleluya. Si mbaya umejaribu umeshindwa. Sasa unahitaji msaada. Haleluya. Na anasema ni msaada wa karibu. Halo. Inabakia. Then do you believe he's able to do it? Halo. Hapo ndio panabakia sasa. Je, tunamwamini anaweza? Yuko mmoja aliamini jinsi amesema na akafanya vile amesema na ikawa. Ndio maana tunazungushwa na Yaani mashahidi wametuzunguka ili tuwe na uhakika, tujue if God is in this situation I am in, a solution must come. Haleluya. Kama yuko katika hii hali ambayo niko pamoja na yeye, lazima atanitengenezea njia yangu ya kutoka. Haijalishi kumekuwa namna gani, njia itapatikana. Haijalishi kama ni ugonjwa, atanipa njia. Atashuka akiwa yeye ni tabibu. Haleluya. Ni hali imekuwa ngumu, yeye hutengeza urahisi. Haleluya. Yeye hutengeza katika urahisi. Bwana wabariki sana. God is there with us. Mungu yuko nasi katika hali zetu. Mungu yuko katika hali yako. Hali yako ambayo pengine ni ya kuabudu, yuko pale. Unajaribu unashindwa, yuko pale akusaidie. Haleluya. Akusaidie kwa sababu amekuona umeng'ang'ana, unashindwa, yuko pale, mkubaliane kwamba yuko. Halo. Je, unamuona? Joshua alimuona. Si ni kweli? Joshua alimuona. Si ni kweli? Alimuona yuko. Haleluya. Na je, nasi tunamuona yuko katika condition ambayo tuko nayo? Tunaamini kwamba yuko? Haleluya. Joshua alipomuona aliamini kwamba yuko na kila atakachokisema ndivyo atakavyokifanya. Haleluya. Nasi tunaamini kwamba Mungu yuko katika hali zetu na amesema tumwamini kwa sababu vita si vyetu, atupigania. Kwa sababu yeye anajua yote, atuwezeshe. Haleluya. Kwa sababu tumechoka, anasema basi kwangu ni laini na ni nyepesi. Haleluya. Anasema iwe namna gani? Anasema basi njooni tusemezane mambo ambayo yamekushinda. Halo, yale unaona yamekushinda, njooni tusemezane. Haijalishi unaona haiwezekani, njooni tusemezane. Haleluya. Nasi wakati huu ambao tunaishi ni wakati mzuri, wakati wa kumwamini kwamba haijalishi hiyo condition ambayo niko ndani, kama niko na Mungu pamoja, basi yeye hupeana suluhisho. Kwa sababu si amesema ni Emanueli Bwana. Si ni Emanueli? Mungu pamoja nasi Bwana. Haleluya. Sasa mbona tuwe na Mungu pamoja nasi kwa nini? Ili atusaidie, kwa sababu sisi hatuwezi. Haleluya. Sehemu ambayo hatuwezi, yuko karibu na sisi atusaidie. Haleluya. So it doesn't matter the situation we are in. God is in that situation with us. Haleluya. Ni nini tunataka kufanya? Mungu yuko pamoja nasi katika hiyo condition. Hello. Hauwezi, kwa sababu alisema siwezi nikawaacha peke yenu. Si ni kweli? Anajua hatari, hawezi kukuacha. Haleluya. Anajua, ndiposa anakuwa karibu na wewe. Haleluya. Now we need to change our mind that it doesn't matter the condition we are in, we are with God there, with our Lord Jesus Christ there, the solver of every situation. Yeye haijalishi kuko namna gani, haijalishi umeona haiwezekani, umesukumwa mpaka kwa ukuta. Mwambie hapa kwa ukuta ambapo nimefika, najua niko na wewe. Haleluya. Nikiwa wewe uko pamoja nami, ninajua tu vile utasema njia itapatikana. Haijalishi kutakuwa namna gani, itawezekana. Haijalishi ninaona na macho najishika, naona kuna ugumu, lakini nikikuangalia wewe, ninaona suluhisho langu. Haleluya. Nikikutazama wewe, ninaona wewe ulikuja kwa ajili yangu mimi Bwana. Ninapokuona wewe naona hali hii ndiye ilikuleta. Kwanza niwe katika uzima, na uzima huo najua niko ndani kwa sababu nimekuamini. Haleluya. Na jinsi nimekuamini, nimekuwa ndani ya uzima wa milele, basi hizi vitu zingine wasemaje Bwana? Haleluya. Kwa sababu lile kubwa sana ambao mwanadamu alikuwa haliwezi, limemshinda kila mwanadamu, ni uzima wa milele. Halo, alikuwa amepoteza, hakuna tena. Itakuwaje?
Sasa itakuwaje? Itakuwaje? Mungu akashuka kuleta upatanisho. Haleluya. Ili uzima wa milele upatikane kwa yule ambaye anamwamini. Haleluya. Ndiposa anapopatikana katika huo uzima wa milele, anakuwa kwenye ufalme ambao hauna mwanzo, hauna mwisho. Haleluya. Na katika hizi hali hii ndio anajua sasa huyu mwanangu akiwa katika hiyo condition ambao kwake inamtatiza, wacha niwe karibu nimpatie njia. Haleluya. Halo, si ni kweli? Hata wana wa Israeli walipofika kwenye ile bahari, akaona sasa hii ni bahari, wataenda vipi? Musa anasemaje? Wataenda vipi? Akaja akamwambia Musa, nyoosha hiyo fimbo yako mweze kupita. Haleluya. Na alipofanya vile Mungu amesema, si iliwezekana? Si ni kweli? Joshua alipofanya vile Bwana amemwambia, si iliwezekana? Haleluya. Mbona kwetu tunaiona ni ngumu? Kwetu ni rahisi, inawezekana. Kwa sababu si kwa majeshi wala kwa vita wala kwa nguvu, ni kwa Roho wake anayetenda kazi. Halo, haijalishi tutaona namna gani. Tutaona ni condition ambayo inahitaji kupigana. Tutaona ni condition ambayo inahitaji sijui nini. By the Spirit of God is possible. Haleluya. Kwamba inawezekana. Kwa hivyo tusitie shaka, tusiwe na wasiwasi mioyoni mwetu kwamba tuko katika hii hali, oh, imeniweka hivi, imenibana sana. Wacha ikubane, lakini kuna suluhisho. Mungu yuko katika hiyo condition na atakupatia suluhisho. Haleluya. Halo, kwa sababu amekuja ana witness pia. Siliwaambia last week. Anashuhudia. Haleluya. Ili akifanya au amefanya, na wewe uwe na ushahidi kwamba hakika amefanya. Haleluya. Naye anajua amefanya, na kila kitu kinajua kweli kimefanyika, na wewe ndio huyo exhibit ambao unadhihirisha wazi kwamba amenitendea.